Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51#, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Tauhida Cassian Gallos kwa mchango wako. Nilimuita Mheshimiwa Kwagilwa Reuben Nhamanilo aweze kuchangia.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa na mimi nichangie wizara yetu hii ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mmoja wa wabunge wanaotokea mkoa wa Tanga. Kwenye hili swala la kiwanda cha Tanga Cement, nafikiri Mheshimiwa Tauhida ameliweka vizuri sana. Naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Tauhida kwamba serikali inao wajibu wa kutoa ufafanuzi kwa wananchi wapate kulielewa, lakini zaidi taratibu za kisheria ni za muhimu kufuatwa kwa sababu ndio misingi tuliowekeana kama nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nichangie wizara yetu hii kwenye swala zima la uwekezaji. Tunao Watanzania ambao ni wawekezaji ndani ya nchi yetu, lakini vile vile tunao wawekezaji ambao sio Watanzania ambao wamekuja kuwekeza ndani ya Tanzania. Sasa nimesoma hotuba ya Mheshimiwa Waziri, inaonyesha pana mapitio mengi ya kisera yanafanyika na pana mapitio mengi pia ya kisheria yanafanyika ili kuboresha mazingira ya uwekezaji nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swala hili la uwekezaji ni bahati mbaya sana kama nchi tumekuwa na mtazamo wa outward looking. Yaani kila sheria na kila sera tunapojaribu kuileta ya uwekezaji inamwangalia na kumlinda zaidi mwekezaji kutoka nje na inamwangalia kidogo sana mwekezaji ambaye ni Mtanzania. Mwaka jana hapa nitatolea mfano, tumepitisha sheria mpya ya uwekezaji. Fikiria, ni sheria mpya hii, hata miezi 6 haijamaliza. Lakini sheria ile ilitoa fursa kwamba ili mwekezaji aweze kupata incentives, aweze kupata vitu vyote vya misamaha ya kikodi na vivutio vya kiuwekezaji, akiwa ni Mtanzania lazima awe na mtaji wa dola 100,000. Akiwa ni mtu kutoka nje anatakiwa awe na dola 500,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, unaposema dola 100,000 kwa Mtanzania ndio aweze kupata incentives, vivutio vya kuwekeza, unaongelea zaidi ya milioni 200 na kitu za Kitanzania. Sasa unaweka wapi Watanzania ambao wana mitaji ya milioni 150, 170, 180? Ndio kusema kwamba sheria hii wao haiwapi fursa ya kuitwa wawekezaji ndani ya nchi yao wala ya kupata upendeleo na vivutio kama ambavyo mtu kutoka nje anapata. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, wenzetu wa Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji lazima sera hizo wanazozifanyia mapitio zije zikimtazama Mtanzania mwekezaji wa ndani mzawa, ili aweze kunufaika na uwekezaji ndani ya nchi yake. Nasema hivyo kwa sababu hata bunge hili ambalo tumekaa hapa, kesho kutwa bajeti ikija kusomwa, maeneo mengi ambayo tutakuwa tumetaja yameongeza kodi ni yale yanayoenda kuathiri Watanzania wawekezaji ndani ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, pale TIC tumepambana sana hapa bungeni kubadilisha sheria ili kwamba mwekezaji akitoka nje akiingia ndani ya jengo moja apate vitu vyote ndani ya jengo hilo, kuanzia usajili, kila kitu, mpaka anatoka pale na leseni yake ya biashara anakwenda kufanya biashara. Lakini wafanya biashara wetu wa ndani ambao ndio Watanzania wawekezaji wa ndani hatujawapa jicho hilo. Yeye akitaka kuanza kufanya biashara anazunguka mitaa yote mpaka viatu vinakwenda upande, hajasajili biashara. Na hawa ndio walio wengi na ndio Watanzania wenye nchi yao. Kwa hiyo hizi sera mnazosema mnazifanyia mapitio ambazo mmezitaja kwenye hotuba yenu, ni vyema zikaja na jicho la kumwangalia Mtanzania mwekezaji wa ndani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wawekezaji wa nje akiingia na huu mtaji wake wa 500,000, kwanza kuna wakati anapewa likizo ya kodi hata miaka 3, wanaita grace period, lakini hata vifaa anavyonunua vinasamehewa kodi. Nitatolea mfano wa wachimbaji wadogo. Mchimbaji wetu mdogo kwa mfano akisema anaagiza greda leo hapa, lazima wataligonga VAT. Lakini wale wachimbaji wakubwa waliopo hapa, anaagiza yale magreda yanaingia bure, anaagiza mpaka magari yanaingia bure, na anapewa na msamaha wa kodi. Sasa hii haiwezi kuwa sawa. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo hatuwajengi Watanzania wenyewe kuwa wawekezaji ndani ya nchi yao. Halafu mbaya zaidi ni kwamba mwekezaji huyu mkubwa wa nje ambaye tunamkimbilia na kuwaacha wa kwetu, sheria hii ambayo tuliitunga hapa inampa free repatriation of profit, ambapo faida hii angeipata mwekezaji Mtanzania ingebaki hapa hapa. Kwa hiyo ni ushauri wangu kwamba wawekezaji wazawa wa Tanzania ifike mahala kama tunavyotaka kuangalia kwa jicho la pili na kwa jicho la ukaribu wa wawekezaji wa nje, ndio hivyo hivyo tunatakiwa tuangalie hawa wawekezaji waliopo ndani ya nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, langu lilikuwa ni hilo. Nashukuru sana kwa fursa hii. Shukrani sana.
Asante sana Mheshimiwa Kwagilwa Reuben Nhamanilo.